Unajua Mluya hatutakangi keki, ugali, usuma. Birthday ya Mluya ni ugali bwana, unaleta keki, keki utashiba aje?
Mimi nataka tu nimuulize swali. Amesema anasaidianga mtoto. Ongea aje ndiye apate huyo mtoto aanze kumsaidia. Yaani amesema alimblock. Sasa tena anasema ati mtoto anaambia mama yake anataka kuongea na dadi aje na amesema alimblock.
Anatoa simu kwa block ananicall. Lakini mimi simpigiangi simu. Saa hii mimi nime move on. Tafadhali kama kuko na kitu unataka kwangu, unless ikuwe ni issue ya mtoto, hakuna story ingine. Mimi nimekupenda na roho yangu na hakuna mtu amenichagulia. Mimi nimekuchagua na nimeona unafaa kwa maisha yangu.
Pia mimi nimekupenda na kuna mtu ameniforce ama mwenye amenichagulia na nataka tupendane, tuzidi kupendana na tuishi kwa amani.
Ndio hiyo. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasaa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamaa wangu hapa maze, inbox wako single, nataka watu, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, aje?
Fiti.
Kwa majina unaitwa nani?
Samuel Mulei.
Unaitwa Samuel Mulei. Mulei, wewe ni Mkamba?
Eh.
Ehe, Mkamba wapi?
Makueni County.
Makueni. Ehe, Nesa?
Nĩkũseo mũno.
Ndio hiyo sasa. Lazima tu confirm. So umesema Samuel?
Yeah.
So Samuel, uko na miaka ngapi?
29.
Uko na 29 years. Nyumbani ushago ni wapi?
Makueni.
Wewe ni msee wa Makueni. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Pipeline.
Unakaa Paipu. Yeah. Ehe. Do you have maybe a kid?
Niko na mtoto.
Uko na mtoto. Kijana, msichana?
Kijana.
Kijana. Uko na hapa Nairobi ama ako nyumbani ama ako na mamake?
Ako na mamake.
Ako na mamake. Unasaidianga maybe?
Eh.
Unasaidia. Do you still communicate na mama?
Hapana.
Hamcommunicate. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uliniinbox?
Nilikuinbox juu niko single, nataka mtu mwenye ako serious. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Mtu ako serious.
Mtu mwenye ako serious. Yeah. Umekuwa single maybe for how long?
Mwaka moja saa hii imeisha.
Mwaka mzima. Mwaka mzima bwana, hapo Paipu ujana unatoka karembo kanapita kafanya
Nilikuwa nataka mtu ako serious, sikuwa nataka mrembo.
Huko unataka mrembo, ulikuwa unataka mtu mwenye ako serious.
Yeah.
Inakubalika, si ndio? So guys, niko hapa na Mulei na pia niko hapa na mrembo, tuko hapa na mrembo pia. Mrembo anatoka Western, eh? Msichana kutoka Ingo. Nataka pia tujoin, tupige nao story wote tuone kama Mungu atatenda ama namna gani. Mrembo, come, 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 come. Ehe, sasa bro, utasonga hapa. Warembo napendanga wakalie mkono wa nini? Simama hapa mrembo. Hapo basi. Hapo, songa kidogo hapo. Director, tuko aje? Mrembo ako aje? Mrembo kutoka Western ama ni aje? Mambo?
Poa sana.
Ehe, sauti kidogo, mambo?
Poa sana.
Ndio hiyo sasa, lazima tu confirm. Oriena?
Ndumulamu.
Ehe, kwa majina unaitwa nani?
Gentrix Andala.
Unaitwa Gentrix?
Andala.
Andala. Ehe, Gentrix Andala. Gentrix, umetoka wapi?
Bisenda.
Wewe ni msee wa Bisenda. Nyumbani ushago ni wapi?
Western Mumias.
Wewe ni msee wa Mumias. Ehe, bakhana khurula Mumias. Ehe, so Gentrix, uko na miaka ngapi?
I'm 27, I'm turning 28 September.
Uko 27, unatani 28 September.
Yeah.
Ehe, Mungu atende bana, ka birthday kakuwa hapa. Uko ready kutengeneza birthday ingine safi?
Hakuna noma.
Unajua Mluya hatutakangi keki, ugali, usuma. Uko ready na ugali?
Haina noma.
Birthday ya Mluya ni ugali bwana, unaleta keki, keki utashiba aje? So Gentrix, do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto, kijana ama msichana?
Msichana.
Uko na mtoto msichana. Uko na hapa Nairobi ama ako nyumbani?
Ako nyumbani.
Ako ushago. Sasa fanya hivi Gentrix, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uliniinbox?
Juu nilikuwa natafuta mtu serious mwenye tunaweza kaa na yeye.
Juu unataka mtu mwenye ako serious, mwenye mnaweza kaa na yeye. Umekuwa single maybe for how long?
2 years.
2 years. Miaka 2 bwana, pale Bisenda. Bisenda ni pale kama unaenda Kayole.
Yeah.
Hapo Bisenda hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya
Wako ni wengi sana but hawako serious. Wako tu.
Ni wengi lakini kupata ule mwenye ako serious ndio ngumu.
Yeah.
Bro, uko serious?
Kabisa.
Ndio hiyo sasa. Lazima tu confirm tukuwe on the same page ama ni aje?
Kabisa.
Sasa bro, nataka ufanye hivi. Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika in case ukubaliana na Jentrix as repeat the same mistake.
Yenye ilifanyika, mwenye nilikuwa na yeye ni kama hakuwa serious. Wakati alipata kazi iko na do, ndio alileta maringo.
So nasema ulikuwa na mrembo. Mrembo venye alipata kazi ya maana akaanza kuleta maringo.
Ndio alianza maringo.
Alileta maringo maybe kiaje?
Alikuwa na tumadharau dogo dogo hivi, unapata text kwa simu yake, anapigiwa simu anajifanya vitu kama hizo.
Ehe, kuna warembo wengine akipata kazi akijua tu anaweza lipa nyumba rent, ashikiki. Anaanza kuleta, so hiyo ndio ilileta shida ukaona haiwezi make.
Hiyo ni mimi niliona kwangu ni yes make.
Alikuwa wapi?
Tulikuwa tunakaa pande za Utawala.
Mlikuwa mnakaa huko Utawala. Ehe, so venye alileta hiyo nini ukaona haiwezi make.
Mi nikamwacha na nikaenda.
Haya, Jentrix, pia wewe unataka ufanye aje? Uangalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika nini kesi kukubaliana na Samuel as repeat the same mistake.
Sami
Hapo siwezi sema juu mimi sijaioleka bado. Yeah, nilipata tu mimba tukiwa shule, but hatukuelewana.
Ulipata tu ile ya shule ndo but hamkuwa mmeelewana.
Eh, tukuelewana kukaa pamoja. Yeah.
Haya, ile dating maybe nini ilifanya mkakosana ama?
Hiyo dating tulifanya tukakosana, vile nilipata mimba so hakutaka nipate mimba. Yeah.
Yawa, sasa huku unataka apate mimba, mbona ulikuwa unafanya hiyo kitu?
Unajua tunaweza pata mimba.
Alikuwa anaona tu ni ile kuchangamuka tu, kuchangamsha mwili na mtoto akapatikana. Haya, anasaidianga mtoto?
Hapana.
Haya, alishayo kuona last mtoto ilikuwa lini maybe?
Hajai muona.
Hajai muona? Hey, kutoka hiyo time yote hajaiona mtoto.
Hajai ona mtoto.
Guys mazen, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Sasa bro, niko hapa na mrembo kutoka Western. Nataka umuongeleshe, ala muulize tu maswali, alafu utaniambia Sentava, naona Jentrix ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Jentrix hayuko sawa, niendelee kutafuta mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Mi niko sawa.
Uko sawa. Jentrix, niko hapa na karibu niseme msichana, pole. Niko hapa na jamangu wa power kutoka Ukambani. Nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Sami ako sawa, tu connect. Ama Sentava, naona Sama yuko sawa, niendelee kutafuta mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Ya, niko sawa.
Haya, sasa bro, time ni yako hapa sasa.
Mi sina maswali mingi. Chenye tu mi naweza mwambia, mi nilikuwa natafuta ule mtu wako serious, si mtu wa jokes. Ndio maana sijaangalia ukabila. Nilikuwa mbora nipate mtu wako serious, mtu anaweza lea familia na mtu anaweza ni understand. Na anjue mi niko na mtoto. In case of anything mtoto arudi, anjue huo ni mtoto wetu. Ile ingine heshima tu. Mbora mi anipe heshima, mi akinipea heshima, mi nitampea heshima. Nipe watu wa heshima na yeye bado ape watu wetu heshima. Juu mwenye nilikuwa na yeye hakuwa anapea wazazi wangu heshima.
Haya, ehe. Uko na swali maybe?
Mimi nataka tu nimuulize swali. Amesema anasaidianga mtoto. Hiyo kusaidia mtoto anamsaidia aje? Juu hizo yani hiyo kusaidia na ongea aje ndiye apate huyo mtoto aanze kumsaidia. Wanapatana aje?
Kuongea na mtoto, mtu kwa miaka 3 plus huo ni mtu mkubwa, anaweza ambia mamake anataka kuongea na daddy. Obvious atampea simu aniongereshe.
So unajua hapo nachanganya, amesema alimblock. Sasa tena anasema ati mtoto anaambia mama yake anataka kuongea na daddy aje na amesema alimblock.
Anatoa simu kwa block ananicall. Lakini mimi simpigiangi simu. Ni yeye anitafute. Juu yeye ndiye alilete madharau. Ingekuwa ni mimi naweza mtafuta, lakini juu ni yeye alilete madharau, ndio maana simtafutangi. Kama kuko na issue anitafute.
So unasema ile time yenye anakuhitaji anatoka kwa block, ukimaliza anarudisha kwa block.
Na hiyo iko sawa kwangu. Juu sina haja na yeye, hata akiwa mahali yako asikie. Anjue mimi sina kazi yake kwa saa hii. Saa hii
Mwambie hapo.
Saa hii mimi nime move on. Tafadhali kama kuko na kitu nataka kwangu, Unless ikuwe ni issue ya mtoto, hakuna story ingine ama kurudiana. Hiyo story imeisha.
So aendelee tu kublock akiana block.
Aendelee tu na kufanya hivyo.
Okay. Umesikia venye Sami amesema?
Eh, Ah, niko sawa.
Uko sawa na hilo? Haya, sasa bro, kivyako mrembo ako aje?
Ah, mrembo ako poa. Eh.
Mrembo ako fine. Kivyako Sami ako aje?
Ako sawa.
Ako sawa tu connect.
Mm.
Haya, umesikia mrembo ako na mtoto pia.
Hiyo haina shida, si hata mimi niko na mtoto, sasa tuko balance. Eh.
The game inaanza 1-1.
Eh, tuko 1-1. Sasa tunaenda 2 na 3. Eh.
Hiyo naye ni vizuri by the way. Wacha tuone venye kunaenda. Mimi natakanga hivi at least unakubali mwenzako kama ako na mtoto, na natakanga mtu anasema vizuri kuliko jamaa wangu hapa aseme hana mtoto, alafu baadaye mrembo aenda agundua apate ako na mtoto. Unajua pia inaleta issue. Ama upate mrembo amesema hana, alafu ukuje baadaye usikie ako naye, si ndio? Ehe. Guys maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Connect ya leo naona inaenda kuwa tick. Kama uko hapo nje, wewe ni jamaa ama wewe ni mrembo, unataka kuwa kwa show yetu ama uliona mtu kwa show, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka mtu ni connect. Nitaku reach out tuone venye kunaenda. Ehe. Sasa tukimalizia bro, nataka uangalie mrembo, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Mi nimekupenda na roho yangu na hakuna mtu amenichagulia. Mi nimekuchagua na nimeona unafaa kwa maisha yangu. Yeah.
Wow, makofi makofi, ndio hiyo sasa. Haya, Jentrix, pia wewe nataka uangalie Sam, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Pia mimi nimekupenda na kuna mtu ameniforce ama mwenye amenichagulia, na nataka tupendane, tuzidi kupendana na tuishi kwa amani. Ni hayo tu.
Amen. Makofi hapo, makofi hapo. Tunapendanga hivyo sana maze. Tukiona hivyo tunafurahia sana. Ehe. Sasa hii ndio ile inakwanga ya mwisho. Yeah? Kujua mambo imeenda vizuri successfully. Yeah? Ama ni aje? Bro, mtu anakula hug, tunapiga makofi, tunajua mambo iko sawa. Uko ready?
Haina noma.
Ndio hiyo sasa, ehe. Uko ready?
Niko ready.
Haya, ndio hiyo sasa, makofi hapo nje, kupiga makofi bana, ehe. Ndio hiyo. Ehe, wow. Makofi, makofi. Ehe, hii imeenda ama unasemanga aje? Ehe. Sasa bro, sisi story yetu inakuanga hivyo, tunakuletea mrembo, unaongea naye, mkikubaliana venye mmekubaliana hivi, kitu yetu ni kuishi all the best. Nyumba inakuanga na changamoto, si ndio? Kama kuna shida watu wanakaa chini wanaongea na in case kama kuna shida pia mnaweza nichapia. Through mimi naweza ongelesha huyu Kiluhya bwana. Mrebe maswale mbire ishida iliena, aniambie shida iko wapi tuongee. Na wewe pia mrembo kama kuna shida unaniambia, tunakaa chini tusuluhi ama ni aje bro?
Haina noma.
Mko sawa?
Ya, niko sawa.
Uko sawa?
Mimi niko bie.
Ndio hiyo sasa.